بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ورسول رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تقدم بالأمس أن ذكرنا بعض شروط كلمة التوحيد، فذكرنا أن من شروطها العلم بمعنى هذه الكلمة، وهكذا محبة هذه الكلمة، وهكذا أن يكون المرء مخلصا في هذه الكلمة، كذلك أن يكون صادقا، وهكذا أن يكفر بكل ما يعبد من دون الله سبحانه وتعالى. Imetangulia katika darsa ya jana, walillahi alhamdu wal minna, kuelezea na kutaja baadhi ya masharti yanayofungamana na kalima ya la ilaha illa Allah, na tukasema ya kwamba hatofaidika mwanadamu na hii kalima endapo atavunja sharti miongoni mwa masharti ya kalima ya la ilaha illa Allah. Tukataja kwamba miongoni mwa sharti ya hii kalima ni kuwa na ikhlas na kadhalika kuwa mkweli, wa hakadha kufahamu maana ya hii kalima, na kadhalika kukanusha kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. ثم قال الإمام رحمه الله: فاعلم أن هذه الكلمة نفي وإثبات، نفي الإلهية عما سوى الله تعالى من المخلوقات، حتى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وجبرائيل فضلا عن غيرهم من الأولياء والصالحين. Katika faslu hii Al-Imam Muhammad rahimahullah ataelezea na kutaja nguzo za kalima ya la ilaha illa Allah. Tuelewa ya kwamba dini ya Kiislam ina nguzo tano, na kadhalika al-iman ina nguzo sita, wa hakadha al-ihsan lahu ruknun wahid, ina nguzo moja. Kadhalika kalima ya la ilaha illa Allah ina nguzo. Na endapo mwanadamu atavunja na kukiuka nguzo miongoni mwa nguzo za la ilaha illa Allah, fahadhihi alkalima la tanfa'uha, kalima kama hii itakuwa hana tofauti baina yake yeye aliyosema la ilaha illa Allah na yule ambaye kwamba hajasema la ilaha illa Allah. Kwa ufupi kabisa, kabla ya kusoma maneno ya al-Imam rahimahullah, nguzo za kalima ya tauhid nguzo mbili. Kalima ya la ilaha illa Allah ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni an-nafyu, na maana ya an-nafyu ni kukataa, na nguzo ya pili ni al-ithbat, na maana ya ithbat ni kuthibitisha. Unakataa kitu gani? Unakataa ya kwamba kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hakistahiki kuabudiwa. Kwa hiyo kule kukanusha kwako, ambayo ndiyo annafyu, yatokamana na kipengele cha kwanza cha kalimatu tauhid, la ilaha. Unapinga na unakanusha kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na nguzo ya pili ni al-ithbat, unathibitisha, ambapo huku kuthibitisha kupatikaniwa katika kipengele cha pili cha kalima ya tauhid, illa Allah, kwamba wamthibitishia Mola wako Jalla wa Ala ya kwamba yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa. Kwa hiyo mwanadamu atakapotamka la ilaha illa Allah na akaleta hizi maana mbili katika moyo wake, kwamba mimi napinga kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati huo huo namthibitishia Mola wangu subhanahu wa ta'ala ibada, huyu atakuwa Amekuja na nguzo mbili za kalima ya la ilaha illa Allah. Qala rahimahullah, fa'lam anna hadhihi alkalima nafyun wa ithbat. Elewa ndugu yangu Muislam ya kwamba hii kalima ya tauhid ina nguzo mbili, nafyun kupinga, kukataa, kukanusha, wa ithbat na kuthibitisha. Kisha ataelezea maana ya an-nafyu na maana ya ithbat. Qala nafyu al-ilahiyyati amma siwa Allah ta'ala min al-makhluqat. Nini maana ya an-nafyu? Nini maana ya kupinga? Anasema ni kupinga ya kwamba kila anayeabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala kutokamana na viumbe vyake, basi wao hawastahiki kuabudiwa, hawastahiki kuabudiwa. Nafyu al-ilahiyya amma siwa Allah min al-makhluqat ni kupinga ya kwamba ibada hafai kupelekewa kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha asema hatta Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, achilia mbali viumbe vingine, bali hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ndiyo mbora wa viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah tabaraka wa taala, hufai kumpelekea yeye ibada. Qala wa Jibrail, na kadhalika Jibril, malaika mtukufu ambaye kwamba yuko karibu mno na Allah subhanahu wa ta'ala, hufai kumpelekea ibada. Fadlan an ghairihim min al-awliyai was-salihin, achilia mbali viumbe vingine kutokamana na awliya. Na awliya ni wingi wa neno wali. Wali wingi wake ni al-awliya. Walwaliyu huwa kullu mu'min taqi, kullu mu'minin taqiyin, hadha huwa alwali. Wali ni kila mu'min ambaye kwamba ni mchaji Mungu, huwa anaitwa wali min awliyai rahman. Kwa hiyo isifahamike kwamba mwanadamu kuwa ni wali atafahamika kwamba huu ni wali kwa mavazi, au huyu ni wali kwa ilmu, au huyu ni wali katika mawali wa Allah kwa ushekhe wake. Hasha wakal. Unaweza ukawa ni mtu wa kawaida, mfanyi biashara, lakini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukawa ni wali, kwa sababu Allah mwenyewe ameelezea taarif ya mtu ambaye kwamba ni wali katika Qur'an, akasema alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wali ni kila mu'min ambaye kwamba ni mchaji Mungu. Qala was-salihin, na kadhalika wajawema. As-salihin ni wingi wa neno salih. والرجل الصالح هو الذي يؤدي حقوق الله وحقوق عباد الله, ni yule anayepeleka na kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala na haki za waja wa Allah tabaraka wa ta'ala. Huyo ndiye anayeitwa rajulun salih. Man huwa ar-rajulu salih? Huwa alladhi yuaddi huquq Allah wa huquqa ibadillah. Kwa hiyo asema hufai kupeleka ibada au sehemu yoyote ya ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam au Jibril, malaika ambaye kwamba yuko karibu mno na Allah subhanahu, achilia mbali viumbe vingine ambavyo kwamba hawawezi wakafikia daraja ya Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika hawawezi wakafikia daraja ya Jibril alayhi salatu wassalam. ثم قال رحمه الله: إذا فهمت ذلك فتأمل هذه الألوهية التي أثبتها الله لنفسه ونفاها عن محمد صلى الله عليه وسلم وجبرائيل وغيرهما أن يكون لهم مثقال حبة من خردل. Baada ya kutuelezea al-Imam rahimahullahu ta'ala nguzo za kalima ya tauhid na nguzo za la ilaha illa Allah, anataka kutuelezea kanuni Na qaida katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Qaida yenyewe yasema la yajuzu sarfu shay'in min al-ibadati lighairi Allah. Utakapothibitisha kwamba hili jambo ni ibada, basi kulipeleka kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala ni haram na ni shirk na ni kufur, wala halitakaniwi kulitekeleza jambo kama hilo mwanadamu. Jambo lolote ambalo kwamba limethibiti katika Qur'an au katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo hilo kulipeleka kwa Allah ni tauhid, na jambo hilo kulipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina. Qala idha fahimta dhalik, utakapoelewa ya kwamba neno la ilaha illa Allah limebeba nguzo mbili, an-nafyu wal-ithbat, kuthibitisha na kukanusha. Qala fata'ammal, basi angalia na utazame vizuri, hadhihi al-uluhiyya, ya kwamba hii ibada allati athbataha Allah li nafsihi, ambayo ameithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi yake, wanafaha, na akaipinga na kuikataa kwamba hii ibada ni yenye kupelekwa kwa nani? An Muhammadin wa Jibrail, kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Jibril alayhi salam, wa ghairihima, na kadhalika, ya kwamba Allah amepinga kupelekewa ibada kiumbe chochote asiyekuwa Muhammad na Jibril, ya kwamba haifai, na kadhalika kwa Mtume Muhammad haifai na kwa Jibril, an yakuna lahum mithqalu habatin min khardal, ya kwamba wao wapelekewe sehemu ndogo ya ibada. Habatin min khardal ni kama vile useme tembe ya mchele au tembe ya unga, kumaanisha ibada ni haki ya Allah. Ikiwa sehemu ndogo kabisa ya ibada kuipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi min babi aula kuchukua ibada kubwa kubwa kuwapelekea wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna al-ibada kama naqulu marratan wa ghaliban haqqun lillahi subhanahu wa ta'ala, fa idha kanat hadhihi al-ibada haqqun lillah jalla wa ala fala yajuzu sarfuha lighairi Allah, kwa sababu ibada ni haki ya Allah subhanahu, na haki ya Allah tabaraka wa taala hafai kupelekewa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.